Of course kila mtu aliona ya tulikuwa na strategies ambazo tulikuwa tumeset zilikuwa zimeelekea kuwa vizuri, lakini nimekuwa very much disappointed na officiating. Of course siwezi nikasema direct, lakini kila mwenye macho kaona, na maamuzi mengine kusema kweli ameweza kudiscourage kutuona kwenye mchezo, kupata red card kwenye foul ambayo hakufanya tackling, ilikuwa mtu amegongana tu, sio kama intentional amemtegea. Kwa hiyo ni mchezo niseme tu na respect, lakini na akili kwamba man of the match leo ni mwamuzi sijui nani anaitwa Mwandembwa sijui nani. Kwa hiyo game ndio ilikuwa hivyo, tumepoteza, tunapongeza Yanga, hatuna cha kusema, hakuna cha kulaumu kwa sababu tumefanya mistake, ametumia na msaada mwingine umetokea, basi goli tumefungwa, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Kwa sababu walikuwa wako na advantage ya mtu mmoja na walikuwa wanakaa na mpira, ndio maana mara nyingi walikuwa wanakaa wanaweza kushambulia. Sasa mnapokuwa na mtu mmoja au ina maana una pungufu, ina maana wao kama wana uwezo kukaa na mpira wanakaa na mpira muda mrefu. Kwa hiyo na sisi tunafanya kazi ya kutafuta matokeo yake, hatuwezi kupata mpira na unakuta tunachoka. Kwa maana hiyo unajichosha kwa sababu huna mpira.